Tuelekea sasa hadi kaunti ya Nandi ambapo kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC Mary Karen ametangaza kuwa tume hiyo imeanzisha kampeni ya uhamasishaji kote nchini inayolenga wapiga kura waliosajiliwa kabla ya mwaka 2012. Lengo la kampeni hiyo ni kuwahamasisha wapiga kura hao kuhakikisha taarifa zao zinasasishwa na kuunganishwa kikamilifu katika mfumo mpya wa kielektroniki wa usajili wa wapiga kura unaojulikana kama Biometric Voter Registration, yani BVR. Akizungumza mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, kamishna huyo amesisitiza umuhimu wa zoezi hilo katika kuboresha usahihi wa orodha ya wapiga kura na kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unafanywa kwa uwazi, ufanisi na unaoaminika zaidi.
If you voted from 2012 onwards, it is okay because ile unaenda kuvote, your biometrics is captured. But there is that person who anahold your vote kura lakini hajaenda haja vote from that day. That is a group we want them to capture their biometrics because sometimes wakienda kuvote, utaenda kuvote kwa the voting day, unaambiwa you are not in the register.
We need your support, we need more barazas, we need those IDs released, together with the Registrar of Persons.
Tunasajili watu wapige kura, ili hali wenyewe hawajatengeneza kitu kama roadshow ambaye wanatembea na lori na speakers ya kuhamasisha wananchi kwamba tumefungua kampeni ya kupiga kura, mjitokeze mahali fulani na fulani. Hizo bado hawajatuelezea.